Pendeza. Sasa utapendezaje wewe kama una hela? Hela inatafutwa, sio kukaa tu hivi hivi mzee. Mtume amekataza kabisa. Sayyidina Umar anasema nitayatia majumba yenu moto kama nitamwona mtu anaendelea kukaa kaa ovyo ovyo hapo. Wote kafanyeni kazi. Akasema maelezo ambayo ameyachukua kwa Mtume sallam, asikae mmoja wenu pasi na kutafuta riziki ya halali. Wa huwa yaqulu Allahumma rzuqni wa qad alima anna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda. Asijipwetekee mmoja wenu akakaa bure bure, hafanyi kazi, kajipunzikia, akanyosha mikono juu akamwomba Mungu, Mungu nipe, Mungu nipe. Lazima kutafuta sababu za kupewa. Hata wale waliolima wale wamemuomba Mungu, kule kulima ndio sababu Mungu akawapa. Wenye kufanya kazi za kuajiriwa wamemuomba Mungu, kule kuajiriwa ndio sababu ya kupata. Viongozi wamemuomba Mungu, Mwenyezi Mungu anawapa, ndio namna yake. Anasema asinyoshe mikono juu, anasema Mwenyezi Mungu nipe, Mungu nipe, hali ya kuwa anajua kwamba mbingu hainyeshi mvua ya dhahabu wala mvua ya fedha. Haya ni maelezo makubwa sana ambayo lazima tuyazingatie. Yaani kwa ufupi wa maneno, Uislamu unapiga vita uvivu, Uislamu unapiga vita watu wasiotaka kufanya kazi. Ondokeni na ujumbe huu na ondokeni na faida hii kwamba ala, kumbe Uislamu hautaki kukaa hivi hivi. Hakuna, mniambie tu, atokee mtu hapa anaambia kuna sahaba alikaa hivi hivi, anaambia kuna nabii gani alikaa hivi hivi. Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam, askofu yuko pale, alikuwa kapenta, ni mnajua. Lakini yule alikuwa akimwambia nani, mfu, mtu aliyekufa, fufuka, anafufuka, alikuwa hai. Mtu ana mbalanga hapo nini, pona, anapona pale pale. Alafu wakati huo anakwenda kufanya kapenta ya nini? Mtu ana miujiza mikubwa kama hiyo. Wewe una miujiza kama hiyo, utakula pesa za watu. Watu wataona hiyo nani nzima hii, Katavi nzima umezungukwa katikati. Mimi si mchezo, mimi si mchezo. Lete mtoto wako, lete hivi. Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam kimya, anafanya kazi yake ya kapenta tu, kapenta, mtu wakati wa ibada afanya ibada, anatoa dawa kwa waumini,